Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la tano, kipindi cha Kwaresma, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 9, aya ya 15 mpaka ya 17, aya ya 19 mpaka ya 30 na aya ya 33 mpaka ya 62. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 12 mpaka ya 20. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 8 aya ya 12 mpaka ya 20. Yesu aliwaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako. Lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Basi wakamwambia, yuko wapi Baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala Baba yangu hamjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu mpendwa katika tafakari ya Injili ya siku ya leo. Ujumbe wa leo ndugu zangu, ambao unapendwa tutafakari na kutuongoza, unasema ya kwamba Yesu ni nuru. Katika Agano Jipya, maneno nuru na giza yana maana tatu. Maana ya kwanza ndugu zangu inasema hivi: kama vile jua liangazavyo njia kwa nuru yake, vivi hivyo kila chote ni nuru iangazavyo njia ya kwenda kwa Mungu. Kumbe Torati, hekima na neno la Mungu vilikuwa ni nuru. Kwa hiyo kwa ujumla wake Yesu ni nuru ambaye humulika pale palipokuwa na giza. Lakini maana nyingine ya pili, ndugu zangu wapendwa, ni ya kwamba nuru ni kielelezo cha uzima, heri na furaha, ambapo mtu yeyote aliyepo katika nuru, Mungu humpa furaha, Mungu humpa uzima, kwani Kristo mwenyewe ana nguvu katika maisha yetu. Lakini giza, ndugu zangu, ni kielelezo cha kifo, maafa na machozi. Yaani yeyote ambaye yupo gizani hana furaha, yeye ni mtu mwenye manung'uniko zaidi, kwa sababu yuko mbali na Kristo, ambaye yeye ni kielelezo cha furaha kwa watu wote. Na aina ya tatu ndugu zangu na ya mwisho ni kwamba nuru na giza ni kielelezo cha falme mbili zinazokindana au hitilafiana, yaani ufalme wa wema utawaliwao na Kristo na ufalme wa uovu utawaliwao na Shetani. Katika falme hizi mbili ndugu zangu, kila ufalme unajaribu kufanya mbinu yoyote ya kushinda ufalme mwingine. Lakini sote tunaalikwa kuwa watu wa nuru, kuwa watu wa ufalme wa nuru ambao Kristo ndiye kiongozi wa maisha yetu, ambaye yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye furaha, Yeye ndiye uzima wa milele. Na daima tuwe wepesi wa kuikimbia giza ambayo huko kuna kifo, maafa, lakini pia kuna majonzi. Tumesikia ndugu zangu wapendwa, Yesu akisema au akiwaambia Mafarisayo, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kumbe ndugu zangu wapendwa, nuru hii inayoangaza katika maisha yetu ni Kristo mwenyewe. Hivyo nawaalika ndugu zangu wapendwa katika siku ya leo kuwa watu wa nuru, kuwa watu wa Kristo, kujinyenyekeza mbele ya Kristo, kwani Kristo yeye ndiye muweza, yeye ndiye kimbilio letu sote hapa duniani. Ndugu zangu wapendwa, tumesikia Mafarisayo wakiwa na maswali mengi kwa Kristo ya kwamba yeye anajishuhudia mwenyewe juu ya yale mambo mengi aliyoyatenda kwa watu wake. Na Mafarisayo bila kutambua nguvu ya Mungu alionayo, Yesu mwenye nguvu katika maisha yetu, Mafarisayo wanashindwa kutambua kwa kuwa yeye ni mwenye nguvu, anajishuhudia, na Baba yake aliyemtuma ndiye shuhuda wake, kwani alimpa mamlaka ya kuja kwetu duniani kutukomboa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Kristo kwa nguvu alionayo katika maisha yetu, basi sisi hatuna budi kumkimbilia sisi, kumkimbilia yeye. Yeye ana wajibu wa kutuokoa, nasi tuwe wepesi wa kumfuata. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ukisoma Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 11, ambapo aya ya 12 mpaka ya 20, ambapo ni mwendelezo wa Injili ya leo, tunasikia waandishi na Mafarisayo wanakwenda kwa Yesu kumshtaki mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi na kutaka mwanamke huyo apate hukumu kwa kosa alilolifanya. Lakini Yesu kwa kutambua makosa ya wanadamu anakuja na jibu tofauti na maono tofauti kwa Mafarisayo, na anawaambia ya kwamba yeyote ambaye anajua hakuwahi kutenda dhambi yote na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Ndugu zangu wapendwa, tunajifunza nini katika mfano huu au katika historia hii ambayo tumesikia Mafarisayo wanamwendea Yesu Kristo wakitaka atoe hukumu kwa yule mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi? Yesu anasema kama yeyote ambaye anajua kwamba hakuwahi kutenda dhambi na awe wa kwanza kumhukumu. Basi watu wote walikimbia kwa sababu walijua udhaifu wao walionao, walijua yale ambayo wanayafanya yalikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini Yesu kwa kutambua udhaifu wetu anamwambia yule mwanamke na anamsamehe dhambi zake. Tunajifunza nini hapa ndugu zangu wapendwa? Tunajifunza ya kwamba tusimhukumu mwanadamu yeyote au tusiwahukumu wanadamu wenzetu, kwani Mungu ndiye mwenye hukumu. Yeye hukumu yake ni ya kweli na ya haki. Hukumu yake haipendelei kokote au upande wowote. Yeye anahukumu kulingana na uwezo alionao na kosa la mtu kulingana na yeye anavyoipeleka kwake. Kumbe ndugu zangu wapendwa, leo tunaalikwa kuwa watu wa nuru, wa kugeuka kutoka katika dhambi, kutoka katika giza na kwenda katika nuru. Tunapoendelea na kipindi hiki cha Kwaresma, tunaalikwa na kusisitizwa kwamba mambo yaliyo katika giza hayana furaha. Mambo yaliyopo katika giza ni maafa, machozi, manunguniko, na tunakuwa watu wasiokuwa na furaha. Na daima tuwe watu wa kwenda katika nuru. Nuru hiyo ambaye ni Kristo mwenyewe yupo tayari kutupokea na yupo tayari kutuokoa. Basi sisi tunaalikwa kujinyenyekeza mbele yake na daima tuweze kuitwa wana wa Mungu kwa yale tuliyoakili kuwa Kristo ndiye mkombozi wetu. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Manuel Francis Rondo wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,